Mawe. Hakusikiliza leo wake zetu wamechukuliwa. Hayo maneno hayakuingia ndani mwake, hayo maneno hayakuyapokea. Badala yake Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Neno kujitia nguvu katika Bwana maana yake alijitambua kama Bwana anavyomtambua, maana yake alijikubali kama Bwana anavyojikubali, maana yake ndani yake kulikuwa na sauti aliyokuwa akijisemea kama Bwana anavyomtambua, alivyokuwa anajitamkia kama Bwana anavyomjua, alivyokuwa anajisemea kulingana na Bwana anavyomwelewa Daudi ni nani, na yeye anavyojijua katika Bwana yeye ni nani. Akajitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Naomba nisikie ameni moja. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Kujitia nguvu katika Bwana maana yake ni kujitia nguvu kama neno la Bwana linavyosema. Kujitia nguvu katika Bwana maana yake ni kujitia kama nguvu kama Mungu anavyokusema, kama neno la Bwana linavyokusema wewe ni nani. Unajitia nguvu katika neno lake, si katika neno la sauti yako, si katika neno la mtu mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Mara nyingi watu wanakosea katika mazingira magumu, katika mazingira ya vita, badala ya kujitia nguvu katika Bwana wanajitia nguvu katika maneno mengine, na kwa hiyo wanakosa nguvu ya kupata ushindi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kujitia nguvu katika Bwana manake unajitamkia kama Bwana anavyosema wewe ni nani, unajitamkia kama Bwana anavyosema au kama neno la Bwana linavyosema kwako katika mazingira yale magumu, ndivyo unavyojisemea. Hapa ishu lazima ujue neno linasemaje kwa habari ya wewe. Haleluya. Kwa mfano, Bwana asifiwe sana. Uko katika mazingira ya vita, kwa mfano kama haya ya Daudi. Amen. Ninajua liko neno linalosema Isaya 54:17, si ndio? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika kukuhukumu utahukumu huo ni mkosa. Kwa hiyo katika mazingira haya ya kupigwa mawe, ninasema ndani yangu, badala ya kelele ninasema haleluya, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Amen. Na kila ulimi utakaoinuka juu yangu, huo ulimi nitahukumu kwamba ni mkosa. Nataka kunipiga mawe, hayo mawe hayatainuka, hiyo silaha haitafanikiwa. Hiyo ni sauti ninayosemea ndani, najitamkia mimi, siwaambii wale, kwa sababu ushindi unatoka ndani ya mtu, ushindi hautoki nje. Na nielewa ninachokisema? Ushindi katika vita hautokei nje, ushindi katika vita unatokea ndani yako. Kwa ni maneno unayojitamkia kutoka ndani wewe ndio yanayokupa ushindi katika vita. Amen. Amen. Ukitegemea neno kutoka nje kwa mchungaji, ndani yako hakuna neno, unaweza usione ushindi, kwa sababu ushindi siku zote unatokea ndani ya mtu, na kushindwa pia kunatokea ndani ya mtu. Kushindwa kunatokea ndani na kushinda kunatokea wapi? Ndani. Amen. Ukiona ni mtu wa kushindwa shindwa, manake ndani yako kumejaa kushindwa. Tafuta kuweka ushindi ndani yako, ushindi utokee ndani yako siku zote. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zimekusonga. Amen. Ukigeuka kushoto kuna hiki, ukigeuka kulia kuna hiki, lakini liko neno limejaa. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nasema nitashinda hata na hiki, nitapita hata pale, ninashinda. Kwa natoka ushindi unatoka ndani yangu kwa neno lilokuwa ndani yangu. Amen. Na yaweza yote katika anitiaye nguvu. Hiyo ni ushindi unaotokea wapi? Ndani. Kwa ninajisemea kama vile neno linavyosema kwa ajili yangu. Kwa maneno ninayosema kwa ajili yangu, hayo ndio yatakayonipa ushindi. Kwa sababu gani? Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, si ndio? Kwa nikitamka kushindwa, ninakuwa nimeshindwa. Amen. Nikitamka kufeli ndani yangu, kukiwa na sauti ya kushindwa ndani yangu, maanake kutatokezea kushindwa nje yangu. Amen. Ndani yangu nikitamka kutokuweza, maanake nje yangu kutatokea kutokuweza. Mnanielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote iko kwenye kuchagua Maneno ya kusemea wengine na maneno ya kujisemea mimi mwenyewe kwa ile sauti ya ndani, kulingana na neno la Mungu linavyosema, linavyojijua mimi, neno likoje kwa ajili yangu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Luka sura ya 4 mstari wa 22 na Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Nimalize maeneo hayo mawili alafu niende pande kingine. Luka sura ya 4 mstari wa 22 na Kolosai ama waraka kwa Kolosai sura ya 4 mstari wa 6. Luka sura ya 4 mstari wa 22, amen, na Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Tusome Luka. Luka kwanza. Amen. Biblia inasema hivi, Luka 4:26, 22. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 22, Biblia inasema, wakamshuhudia wote wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Huyu Yesu, Biblia inasema alishuhudiwa na watu kwa habari ya maneno yake. Maneno yake yalikuwa tofauti na wengine. Wote wakamshuhudia kwamba maneno yake yalikuwa yamejaa neema. Manake maneno yake yalikuwa ni ya baraka, yaliyotoka kinywani mwake hayakuwa maneno ya laana, hayakuwa maneno ya mauti, bali yalikuwa maneno yaliyojaa neema. Amen. Yalikuwa ya kuwafaa wengine, hayakuwa ya kuwalaani wengine. Yalikuwa yaliyokuwa yanaachia uzima kwa wengine, hayakuwa yaliyokuwa yanaachia mauti kwa wengine. Yalikuwa ni maneno yaliyojaa neema. Sasa huyu ndiye Mungu ambaye sisi, yeye ni kiongozi wetu, yeye ni kama kielelezo kwetu. Kwa habari ya maneno yake, maneno ya Yesu yalijaa neema. Ya kwako yamejaa nini? Ndio hapo kuna umuhimu wa kuchagua maneno unayosema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno yako yamejaa nini? Hawa walimshuhudia kwamba wakiyastajabia maneno yote, maneno yake ambayo yalikuwa yamejaa neema, maneno ya neema yaliyokuwa yametoka kwenye kinywa chake, hayakuwa maneno mengine, yalikuwa ya neema, manake yenye kufaa, manake yenye kubariki, manake yenye kuinua, manake yenye kutia moyo. Maneno ya neema, hayakuwa maneno ya kuvunja moyo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri sana kuwa makini kwenye maneno. Kolosai sura ya 4 na mstari wa 6, tumwangalie Mtume Paulo na yeye anatuagiza kwa habari ya maneno yetu. Kolosai 4 mstari wa 6 anasema, Wakolosai 4:6 anasema, maneno yenu yawe na neema siku zote. Nani hicho kitu eh? Maneno yenu yawe na neema siku zote, yasije leo yana neema, kesho yamejaa mauti. Leo yana neema, kesho ni laana. Anataka maneno yetu, kanisa la Kristo, yawe ni maneno ya neema siku zote. Anataka maneno yetu, watu tunaosema tunamjua Mungu, maneno yetu yawe ya neema siku zote. Sasa lazima tuchague maneno ya neema siku zote, tuseme maneno ya neema siku zote. Anasema maneno yenu yajae yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, yani akiwa na ladha, mpate kujua jinsi mpasavyo kumjibu kila mtu. Manake hapa ni kila mtu, aliyeokoka na asiyeokoka, maneno yetu yajae neema. Mwenye dini na asiye na dini, maneno yetu yajae neema.
Aliyoko kanisani na asiyoko kanisani, maneno yetu yajae neema, yakolee munyu. Kwa lazima tuchague maneno ya kuambia watu, maneno ya kusema na watu, kwa sababu maneno yana matunda, maneno yana mazao, aidha ni mauti au uzima, aidha ni baraka au laana. Bwana asifiwe sana.